Hatari ya mafunuo pasipo neno.
Anaambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe liwe nini?
He is told, if you're the son of God, turn these stones.
Na Yesu anamwambia imeandikwa.
And Jesus says, it is written.
Maana yake anauchukua ule ufunuo anaopewa, anaupima kwenye maandiko, anaukuta uko nje ya neno la Bwana.
He takes the revelation given and tests and find it
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu.
is written, shall not live bread alone, but every word that comes from the mouth.
La pili likaja, akamchukua akampeleka juu ya mnara kwenye mji mtakatifu.
Second one came. He took him and took him to a high tower on a holy city.
Hakumpeleka kuzimu, maana kuzimu Yesu angeshtuka.
He did not take him to hell, because Jesus He took him to a temple.
Alimpeleka juu ya hekalu. Shetani
Hatari ya mafunuo pasipo neno.
Shetani hampeleki Yesu kuzimu.
Devil is not taking Jesus because Satan will take him to hell.
Sasa tunachojua shetani atampeleka kuzimu, si ndio? Lakini Biblia inasema akampeleka juu ya hekalu kwenye kinara, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe.
Bible says he took him on top of the temple and a high tower. Told him, if you're the son of God, throw yourself.
Alipogundua Yesu ana neno, akaamua kumpa neno, lakini akaligeuza maana yake, akaliweka mahali pasipofaa.
When he realized Jesus he decided to give him a word, but he twisted the He put in a place, He told him it is written, I'll send your angels, they will fetch you.
Akamwambia imeandikwa, atakuagizia malaika watakudaka. Shetani anamwambia Yesu, na Yesu hakubisha kwamba imeandikwa, alimwambia, akaiunganisha ile sentence, akasema tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
The devil tells Jesus. Jesus did not argue that it is written. He told him, and he said, and then it is written, do not tempt the Lord your God.
Hatari ya mafunuo pasipo neno.
Ufunuo usipokuwa na neno unakupoteza.
Revelation. When you don't have the word, it will.
Sema amen. Huwa nawashauri watu wakati mwingine, ili usichanganyikiwe, beba imani.
The time for you not to carry faith.
Ni straight. Imani huja kwa kusikia, na kusikia neno la Kristo au neno la Mungu.
Faith comes by hearing, and hearing comes by the word of Christ or the word of God.
Sema amen. Ili uwe salama, beba imani.
For you to be safe, carry faith.
Na ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
That is why the Bible says, my righteous one will live by faith.
Hatari ya mafunuo pasipo neno.